Yaani kuna watu wanafanya ghululi, yaani katika upande wa msikiti. Ndio maana Allah akawa anasema ma kana linabii an yaghul, hakuna mtu yoyote akifanya khiana. Waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama, na yoyote atafanya ghulul, ataifanya khiana, atakuja nacho siku ya kiyama kile alichokifanyia khiana. Maana yake ni nini? Yaani kuna watu wanaweza wakajimilikisha vitu vya msikiti, yaani kwamba yeye anachukua kitu cha mtu kwa sababu ni mzoefu katika msikiti huo, anapita nacho. Akiona sketi anaondoka nalo, akiona chepe anapita nalo, turubai hiyo ina msikiti lina kazi anaondoka nalo. Au mwingine amepewa udhamana wa mali za msikiti au yeye ndo azisimamie, yeye anasema hii chochote, au kwa hospitali kwa bwana, hii hela kwa ajili ya au ya ruku au hela kwa ajili ya msikiti, basi hii yote milioni 7. Yeye mchukua anapata kidogo, tia kama milioni 3 mfukoni, apeleka milioni 5. Hivyo inahesabiwa hiyo. Waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, anayefanya ghulul atakuja nacho siku ya kiyama kwa kile alichokifanyia khiana. Kwa kama uliiba kitu cha msikiti, hadi siku ya kiyama atakuja nacho. Yaani wale watu waizi wetu wa maspidi wote, yaani watakuja maspidi yao na siku ya kiyama. Unajua kumbe wewe. Yaani yule mzunguko wote wewe unauliza hapa kachukua nani? Kumbe wewe. Kumbe ndio watu kujimilikisha tu, kumbe ndio wewe. Sasa ndio watu wachukue tahadhari, hiyo ni fedhea. Ndio maana Mtume akasema wa iyyakum wal ghulul fa innahu narun wa arun. TAHADHARINI na ghulul kwa sababu ni moto, huo ni moto. Mnachukua moto pia, na hiyo ni aibu, ni fedhea siku ya kiyama. Kwa kuna watu wajimilikisha tu, hawana shida tu, wanaenda kuondoka na kitu cha msikiti, akaondoka na viatu vya mtu, akaondoka na akiona kitu cha yaani kile kikimpendezea kiti, yeye anapita nacho ndani, anaweka kwa nyumbani kwake. Kwa msikiti hapa hakuna kazi hizo, sio? Kama kwa kuanzia mwingine, hao wanajaribu kweli, haiko nyumbani kwa sitting room hizi. Yaani zinapendeza. Basi napita nazo. Wewe utakuja nazo siku ya kiyama. Yaani ukomoe mtu.